Waziri katolewa. Kiko wapi?
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Langu jina ni Chazi Fabian. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuna midomo mingi mikubwa inayotafasiri kila hatua ya uongozi kwa namna tofauti, akisisitiza kuwa mabadiliko ya viongozi hayalengi maslahi binafsi wala undugu, bali ni kujenga uwezo na mustakabali wa sekta husika. Ametoa kauli hiyo hii leo mara baada ya kumwapisha Balozi Waziri Rajabu Salum aliyekuwa msaidizi wake kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Samia amekemea maneno yanayozunguka kuhusu uteuzi wa Balozi Rajabu na kubainisha kuwa uteuzi huo umezingatia uwezo na utendaji wake wa kazi. Rais Samia amesema Waziri Rajabu amefanya kazi nzuri akiwa naye kwa muda mrefu na amemtaka kuongeza juhudi katika kukuza sekta ya viwanda nchini kwa kuongeza idadi ya viwanda na kuchochea maendeleo ya uchumi wa taifa.
Nilikuwa naona mambo mengi, waziri katolewa. Kiko wapi? Nachokuambieni nimelea, amekuwa na muexpose kwenye sectors. Ndicho nilichofanya. Na wote niliowasogeza ni hivyo hivyo. Nalea, wanakuwa na wapeleka. Wengineko ningeacha adumae na mimi hapa. Mimi kesho kutwa natoka, future yake iko wapi? Nimwache adumae na mimi hapa. Anayekuja atakuja na wakwake. Kwa hiyo acheni midomo ya uongo. Waziri, umekaa na mimi muda mrefu. Umefanya kazi nzuri sana. Akiambiwa mama kaupiga mwingi na we umo, sababu wewe ndio mtu wangu wa hapa. Lakini kazi yangu ni kulea na kukuza, si kulea na kudumaza. Na ndio maana wengi niliowalea na watoa na wapa posti, nendeni kafanyeni, na sukuma vipaji mbele. Nimepiga jicho hapa nikamwona Blandina. Blandina, hebu simama. Huyu alipokuwa na mimi nikimuita my giraffe. Sasa nimempeleka tume ya mipango na ninauliza anafanya vipi, naambiwa safi. Kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu, kulea na kutoa, na nimetoa wengi. Nimetoa kina Juma Mkomi, sasa hivi makatibu wakuu utumishi, wanafanya vizuri. Nimetoa kina Felista, nimetoa Magoti DC, mnakisikia huko kina Nguruma. Kwa hiyo kazi yangu mimi kama hatchery, nalea halafu na watoa, nendeni kakueni. Kwa hiyo babangu nimekupeleka ukakue. Lakini jengine, unajua ninachokitaka. Umekuwa na mimi kwa muda mrefu, unajua ninachokitaka. Kashirikiane na waziri wako. Waziri yuko? Kashirikiane na waziri wako. Nataka viwanda. Baseline yangu ni pale alipoacha Jafo. Ripoti yake kaniambia kuna viwanda kadhaa, vikubwa, vidogo, vya kati, vya nini. Nataka niwapime kwa idadi ya viwanda mtakavyoleta nchini. Kwa ukubwa wa biashara, utanuzi wa biashara tutakaokuwa tunafanya na nchi za jirani, lakini na nchi za nje. Hicho ndicho kipimo changu kwenu. Kwa sikuwaweka pale mkacheke na wafanyabiashara, mkacheke na wanaviwanda, mzunguke tu kwenye viwanda. Hapana. Vutieni biashara, vutieni viwanda. Kama hamjafahamu, waziri unajua vya kunifika, mchukue mwenzio waziri wako, njoni nikatukae tueleweshane. Haya. Mwingine Nguvila. Nguvila, we ni rasi wa muda mrefu, na ulipoomba ruhusa kwenda kwenye bunge nilijua hakika utakwenda kupigwa hurudi. Nilijua hurudi. Lakini nikasema mtoto akitaka wembe mpe, ukishamchinja atajua, si ndio? Kwa hiyo wembe umekuchinja mwanangu. Nikasema ngoja upumzike kidogo, lakini utendaji wako naujua vizuri sana, na kurudisha na kupeleka Arusha. Arusha unaijua, Arusha imechangamka, Arusha ina mambo mengi, Arusha ni sura ya nchi yetu. Tuna accommodate pale taasisi za kikanda za kimataifa. Nataka ukafanye kazi na kuamini, na najua unaweza. Kanifanyie kazi ya Arusha.